Eneo la kwanza, wanafunzi 129,830 wakiwemo wasichana 66,343 na wavulana 63,487, sawa na asilimia 69 ya wenye sifa wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kidato cha tano. Lakini la pili, wanafunzi 1878 wakiwemo wasichana 1097 na wavulana 781 wamepangiwa katika shule maalum nane ambazo mnazifahamu: Kilakala, Mzumbe, Ilboru, Kisimiri, Msalato, Kibaha, Tabora Boys na Tabora Girls. Eneo la tatu, wanafunzi 122,908 wakiwemo wasichana 62,731 na wavulana 60,177 wamepangiwa katika sekondari za bweni za kitaifa za kidato cha tano. Eneo la nne, wanafunzi 5,044 wakiwemo wasichana 2515 na wavulana 2529. Hawa wamepangwa katika shule za sekondari za kutwa za kidato cha tano, shule takriban 11. Eneo la tano linahusisha wanafunzi 58,298 ambapo kati ya hao wasichana 18,166 na wavulana 40,132 ambao ni sawa na asilimia 31. Wao wamepangiwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali za stashahada katika vyuo vya kati vinavyosimamiwa na Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi au NACTVET katika mchanganuo ufuatao. Wanafunzi 1645 wakiwemo wasichana 646 na wavulana 999 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu ngazi ya stashahada ya sayansi, hesabu pamoja na tehama. Lakini vile vile kwa upande wa vyuo vya kati wanafunzi 1877 wakiwemo wasichana 757 na wavulana 1120 wao wamechaguliwa kujiunga na fani mbalimbali katika vyuo vinne vya elimu ya ufundi ambavyo ni Chuo cha Ufundi cha Arusha au Arusha Technical, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya au MUST, pamoja na Chuo cha Usimamizi na Maendeleo ya Jamii Maji WDMI. Eneo lingine ni wanafunzi 1842 wakiwemo wasichana 973 na wavulana 899 wameweza kuchaguliwa kujiunga na vyuo vya afya kwa ngazi ya stashahada. Lakini vile vile tunao wanafunzi 52,934 ambapo kati ya hao wanafunzi 15,820 na wavulana 37,114 wamechaguliwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali zikiwemo kozi za kilimo, ufugaji, utawala, biashara pamoja na nyinginezo za stashahada katika vyuo vya kati mbalimbali nchini. Muhula wa kwanza kwa wanafunzi wa kidato cha tano ambao tumeweza kuwataja mgawanyo wake utaanza tarehe 14 Agosti mwaka 2023. Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2023 wanapaswa kuanza kuripoti shuleni kuanzia tarehe 13 Agosti 2023 na siku ya mwisho ya kuripoti itakuwa tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2023. Fomu zenye maelezo ya kina ya mahitaji ya kujiunga na kidato cha tano au kama inavyofahamika na wengi joining instructions kwa shule zote za kidato cha tano zinapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kiunganishi cha www.tamisemi.go.tz. Kwa ufupi, waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano ni 129,830 na wanaojiunga na makundi yote yale ya vyuo niliyoeleza ni 58,298 ambao ndio inatupatia jumla kuu ya 188,128 kwa wale ambao walipata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu la ufaulu. Ndugu zangu wanahabari, kwa wanafunzi waliopangwa katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi Wao watapokea maelezo ya kina ya namna ya kujiunga kutoka katika vyuo walivyopangwa, ambako wakishaenda katika tovuti kule watajua walipangiwa vyuo gani. Kwa hiyo wataelezwa maelezo ya kina ya namna ya kuweza kuripoti pamoja na masuala mengine. Ndugu zangu wanahabari, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu, lakini vile vile tumeufanya kwa kuzingatia nafasi zilizopo katika shule. Hivyo hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi.